Mbwekse, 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 mbwekse. Thank you very much. Thank you. Thank you. Hey, fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Wangapi wanasema ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma? Leo ni leo, msema kesho. Ni mbwekse si mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse.
Ah, Odumbe ni aje?
Poa sana.
Ati poa sana, ngoja. Kwani ulipona? Ala.
Ni vile nilikuwa nia mbali, alafu nikariasi hiyo salamu.
Oh. Okay, sawa.
Nilikuwa tu like poa poa sana, poa sana. So yeah.
Jua hiyo story sasa uriasingi kila kitu kabla uongee.
Haikuwa cha if
Hiyo imebaki unitext. Ni text hiyo imebaki. Nasikia nice to see you.
la
Lakini utanitext hiyo yenye imebaki.
nini mbaya na marafiki maneno sitoke wengine.
Ona, hebu ingia huko ndani unitie sister yako.
Nataka kumwambia nini nimwambie?
Wewe hakuna kitu namwambia, ninataka kumnini, kumfunza kusema alililili. Inaitangwa kuurinate na kizungu.
Ai, hiyo si nikojoa, inaitwa kuurinate.
Unani correct kizungu na vile uko mweusi. Wewe ingia huko ndani ambia Masia anaitwa na Devi.
Nijue mimi mamangu atakaa hizo mambo.
Ah, mama yako akisikia na ni mimi hawezi kuuliza, imagine, hebu enda uone.
Hata hayuko.
Wewe bwana si uingie hata umemwangalia.
Hata unataka kunipiga?
Anashikangwa na PTSD kaa sijafanya yoga. Sijafanya yoga saa hii, enda umuite.
Basi toa kitu.
Kitu nitakutoa ni meno, hebu ingie huku umuite.
Ai, wewe mimi nataka pesa.
Kona mbao, enda umwambie akuje.
Ati mbao, mimi nataka chwani.
50, kwani natoa ushuru? Ndio uambie Masia kuja na wewe.
Ai, wewe.
Unanilipisha mahari na wewe hata si baba yake.
Wewe mimi hebu leta pesa.
Weka hapa. Ndio umuite na mama yako asijue ni mimi namuita.
Sawa. Ah, hata ndio huyo hapa nje.
Hai, hai wewe kwani umeita mama yako? Mama Masia habari.
Mzuri.
Mam, huyo alikuwa ameambia nini nikaita sister wangu.
Wewe si kusema sister, nilimwambia alete kitu nitoe blister, niko na kidonda kwa mkono, nilisema blister ni nini wewe?
Na ni nini unataka huku?
Oh, ni nini? Mnaweza kuwa na karai ya kupika mandazi?
Karai ya kupika, kwani unataka kupika mandazi?
Hapana, nilikuwa nataka kuoshea mtoto wetu mdogo jenye huwa tunamwosha nayo ilipasuka.
He, hata kama tungekuwa nayo hatuwezi kukupatia.
Oh, acha nikatafute huku mbele, acha huyu niongee na yeye hapa kidogo dakika moja tu.
Ai, hapana, huyu ako na kazi huku ndani.
Hmm? Nipe simu yangu nani?
We ingia wewe. We ingia.
Huyo, nini? 50 yangu, hebu nipe pesa yangu, sitaki upuzi. Leta 50. Hmm?
We, na ni nini hiyo unaitishana hapa 50?
Oh, namuuliza kama anaweza kuwa na wimbo ya 50 Cent anisaidie.
Ni ya nini?
Unaweza kuwa na wimbo ya 50 Cent?
Hapana, mimi sina hiyo wimbo.
So itoka huko sikia. Leta pesa.
Devi? Devi? Devi, hebu amka kidogo. Enda uwashe hiyo stima.
Kai. Dad, si umeingia switch kwa hapo kwa mlango, ungewasha.
Enda uwashe hiyo stima. Nimesema uwashe stima.
Ungewasha tu kikuja.
Na kuja ukaa hapa. Nataka kuongea na wewe kidogo.
Kai. Dad, unataka kuongea na mimi saa 8 usiku. Si ungeniongelesha tu before tuende tukalale.
Nakuuliza, kuna plan gani ya maisha?
Siwache kukikucha, nitakwambia saa hii ni saa 8 dad. Saa hii ni kwako.
Hapa ni kwako? Haya, sawa, tuongee basi.
Hatuwezi majirani.
Ukienda kwako, ukihama kwako ndio utasema masaa za kukuongelesha. Nakuuliza uko na plan gani ya maisha?
Dad, saa hii majirani wakisikia tukiongea usiku saa 8 si watadhani si ni wachawi.
Wenzako wanaamka wanaenda mjengo wanafanya kazi, wewe kazi yako ni kulala. Mchana ni pool. Unataka tuishi hivyo kwangu?
Dad,
Hmm? Na niliona umeanza kubeba gym, machuma hapa nje.
majirani watadhani si ni wachawi. Saa hii saa 8 dad.
Nakuuliza, nani anatengeneza zile machuma unatengeneza huko nje?
Ah. Nililetewa, nilioda.
Hmm.
Ni walileta na ile nini ya kuleta vitu.
Na nyundo yangu iko wapi?
Iko na
Nani nyundo yangu ulipeleka wapi?
anti Wajuja nilimpelekea.
Hebu amka unitafutie nyundo yangu.
Nilipea anti Wajuja.
Enda uniletee nyundo yangu.
Si nitafute asubuhi.
Enda uniletee nyundo yangu ndo ukuje kulala.
Niwaulize shida ya last born zinakwanga nini? Mbona nipigie tu mtu simu mara 25 na hashiki hata moja? Anyway, finally alifika. So spend a day with us as we go To the salon. Brother yangu alikuwa amefunga shule, nikamwacha nimchukue nipeleke mwalimu tena kutengeneza nywele hata yeye akae smart, akae smart. Na by the way, dread imemea. Angalia video ya kitambo, sasa dread inanifunika hata masikio. Sasa huyu na makofia zake za matakataka. Hapa amefunikwa hiyo kitambaa ya kinyozi inaitangwa aje? Imagine kuna mtu mahali amekufia huyu brother yangu, msimuone hivyo. Hapa nilikuwa nishaanza kuwa na trust issues, but hold it, hold it. Location ni kwa Nelly. Wewe sema tu kwa Nelly. Yani kwa Nelly ni mahali unapata all services at once. Kunyolewa nywele wewe za kichwa. Kushukwa na makucha all at the same time. Hebu mnotice hiyo gloss ya squeeze and shine. Wewe mi maisha yangu naye ili change. Hapa brother yangu alikuwa anamaliziwa. Anyway, look at that girl. Nani hata anaweza jua hapo ndani kuna dread? Si kila saa twist juu ya dread. Shuka hata cornrows. Ni Nelly pekee anaweza hiyo. Nimewapa inspo ya nywele yake nails jitafutieni. I cut the cameras. Hii nitawaonyesha siku yenye nitatoa juu nyi kila kitu mna copy. Mtu hata hawezi tesa na vitu zake. Hapa tulikuwa tushamaliziwa. Angalia yenye venye tunakaa maridadi. Hey, watoto wa udundo. Hey. Location ni Manyanja Business Center kama hujui akisearch tu hivyo kwa Bolt ama Uber. Next stop ilikuwa kununulia brother yangu viatu because last time ilikuwa birthday yake na I was not able to get kazi ni kudimbua tu. Na I was not able to get him something. Nikamwambia chague viatu zinataka, angalia venye alikuwa amefurahia. Alafu nikamorderia Bolt aishie nyumbani, nika make sure I'm under age amefika nyumbani safe and sound. Then gari kaenda, mimi nikaachwa nikitembea mpaka stage. Bye guys.
Wazazi wangu, habari ya juzi leo, habari ya leo.
Huyo ametoka wapi?
Nilikuwa nimetumwa mama huko umenituma?
Michelle.
Yes. Oh, nimekumbuka. Nilikuwa nimeenda kwa nani? Kwa harusi ya sister ya anko ya auntie ya mama ya anko ya Tilen.
Yaani hii uongo wako hujaiacha?
Ah, si uongo dadi, ni ukweli. Si ulize hata mam. Mam, si ni ukweli?
Michelle.
Yes.
Michelle. Wacha kuniweka kwa mix zako.
Oh. Ulikuwa umeniuliza nini?
Sema tu mahali ulikuwa na nini ulikuwa unafanya.
Ulikuwa wapi?
Oh, nilikuwa nimekumbuka, nilikuwa nimeenda DJ Shiti alikuwa ameniita, akaniita studio nimsaidie kuandika script. So nilikuwa namsaidia Ya anakuanga comedian, so unajua mimi mistari zangu zinakuanga kali kali.
Script ya nini?
Akaniita nimsaidie kuandika script. Alafu nikatoka hapo nikajipata kwa Lilian Muli nikimwandikia news.
Siku hizi umekuwa mtu wa news.
Si ni, kwani
Hebu angalia macho yake. Nyathino si chako madho kong'o.
Hapana, si hivyo, siko, acha niwaambie.
Huyu mtoto anakunywa pombe?
Sinafanya journalism. Sasa mimi na Lilian Muli tunakuwa
Hizo macho zako. Si mtoto amelewa?
Hapana, mam, si unitetee. Mimi na kama mama nitetee tu, sikwangi hivyo, sikwangi hivyo.
Dongo gavana kama
Nyathini.
Kik igoye, kik inege. We inang'eyi.
Lakini dadi, sasa unataka kuniua na wewe pia uko na uji. Si ni uji. Birds of the same feather
flock together.
Dadi, niko na surprise yako. Sasa unataka kunipiga na wewe pia uko na uji. Eh? Dadi, tuliwin Pulse Influence of the Year.
Congratulations.
Asanti.
Congratulations.
Asanti mkubwa.
Thank you for voting our daughter.
Thank you so much for watching till the end. Make sure you like, share, comment, and subscribe. Bye guys. Mwah.